Kutokea Sabasaba kwenye mabanda ya wasanii Meet Your Star, sasa hivi tuko katika banda la msanii Irene Uwoya, na kwa sasa hivi limekuwa tofauti tofauti na mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa kuna ile the last minute, right? Lakini safari hii tuna vitu vingine, product nyingine kabisa. Yuko Irene Uwoya huyu hapa, mambo.
Poa.
Unapendeza.
Asante.
Unanukia.
Asante.
Kwa nini umeamua kubadilisha product mwaka huu na umeingiza hii badala ya vinywaji kama ilivyokuwa mwaka jana?
Nimeokoka. Ya, kwa hiyo nimeamua sitaki kuuza pombe.
Unywe ama vipi?
Kunywa na kunywa, ila siuzi.
Sasa wokovu huo vipi? Utawachanganya?
No, unajua kuuza unahamasisha watu, unawanunuzia watu, ina maana sitaki kuingiza hela ambayo haramu
Lako safi. Biashara nyingine.
kwenye biashara nyingine ambayo haitaleta madhara kwa watu, kwa sababu kwenye pombe kuna vitu vingi. Tunaweza kanywa pombe akatukana, anaweza kanywa pombe akapigana, watu wanakufa. Kwa hiyo sitaki kushiriki kwenye hiyo dhambi tena.
Sasa tuzungumzie hivi product mpya. Ni lotion na nini? Ni lotion na nini? Hii product ya sasa hivi.
Hii product sasa hivi ni ya kwangu, ni brand yangu, inaitwa Rene, na ni mafuta ambayo mimi nimeyatumia kwa muda mrefu sana ili kuangalia kama yana shida au vipi, lakini nimeona ni mafuta mazuri ambayo yanafanya yanazidi kuglow, na maswali yamekuwa ni mengi sana, unatumia nini, unatumia nini, unatumia nini. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikaita product yangu ambayo inaweza ikawafanya watu sasa wakawa kama mimi. Of course haiwezi kuwa kama mimi kwa sababu kila mtu ana jinsi ambavyo Mungu amemuumba, lakini kwa rangi nazungumzia ngozi. Yes, wakitumia ya mafuta wanapata ngozi kama yangu, kwa sababu maswali yamekuwa mengi. Kwa hiyo nimeamua kuwajibu kwamba natumia haya mafuta na ni mafuta ambayo hayana shida, hayachubui, haya nini, lakini yanakufanya una shine.
Sio mkorogo.
No, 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 sio mkorogo.
Naona vitu vitatu, naona hii. Alafu naona na hiyo nyingine.
Haya ni kwa ajili ya watu weupe kama mimi, na haya ni kwa ajili ya wanaume kama wewe. Na hii ni serum ambayo unachanganya, hii ndio inafanya mtu weupe unaongezeka, yani uchubuki ile ya kuwa kama karatasi, yani unang'aa, yani unazidi kung'aa. Kwa hiyo hii ndo asante. Yes, kwa hiyo hii. Alafu kuna shower gel ambayo anatumia mtu yoyote, aidha wa kiume au wa kike. Na kuna yale pale ambayo ni ya watu weusi, ya wanawake, lakini watu weusi ambao ngozi kama ni mtu ni mweusi hataki kuwa mweupe, ina maana anakuwa tu na rangi yake lakini ana glow.
Na price zake, bei ya chini na bei ya juu zikoje?
Kwa sasa hivi kwa sababu tuko kwenye maonyesho ndo kwanza tumeanza, haya hapa yanauzwa 75,000. Alafu hii hapa 20,000, ya kiume 30,000, shower gel 30,000, ya watu weusi 50,000.
Affordable kabisa.
Kabisa mtu yote anaweza ku afford.
Sawa, kwenye issue za mafuta kuna kipindi ulishai kusema kwamba wewe bwana unatumia maziwa kuogea. Mbona tujaona maziwa yako hapa?
Sasa ni shida ni kwamba maziwa ninayotumia ni maziwa ya kawaida ambayo mtu anaweza akayapata dukani wakati wowote ule akitaka. Na maziwa ni kwenye kuoga tu, kufanya ngozi inasaidia ngozi kuwa laini zaidi pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anataka kuogea, nilisema kwamba niliwafundisha jinsi ya kutumia, kwamba unanunua tu ni maziwa ya kawaida, unanunua dukani unatumia. Sasa siwezi kuchukua maziwa ya kawaida nikayaweka hapa. No.
Kwa brand unaona mieisho. Na kwenye kutumia kwako unatumia kama lita ngapi kwenye kuoga kwa siku?
No, na siogi kila siku. Yaani naweza nikafanya mara moja kwa wiki. Na ni mafuta kidogo tu, ni kidogo tu kwenye kikombe ambao unakuwa unajipaka kwa muda, yakikauka unakuwa kama unafanya kama una scrub. Umeona? Kwa sababu huwezi kuoga maziwa afu ukatoka ukaendelea na shughuli zako, utanuka maziwa. Kwa hiyo na unayapaka unakaa nayo afu una scrub, unatoa uchafu ule nini na nini. Then unaoga maji ya kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza nikakifanya mara moja kwa wiki.
Sawa, nirudi kwenye mada ya kuokoka, wengi watatamani kufahamu Irene ameokoka. Uligundua kuna mahali ulikuwepo unamkosea Mungu ndio maana ukaja hivi, na haswa mambo gani ambayo ulikuwa unahisi unamkosea Mungu umeyaacha sasa umeamua kuwa mtu safi?
Kwanza ni nadhiri ambayo niliwahi kuiweka toka nikiwa mdogo kwamba nikikua siwezi kuuza pombe. Lakini nilivyokuwa nimeshakuwa sasa, nilikuwa nishasahau hicho kitu. Kwa hiyo nikaingia kwenye biashara ya pombe. Na kila nikifanya naona vitu haviendi. Vitu haviendi. Kila siku naweka hela tu zinapotea.
Hasara. Kwa hiyo nikakumbuka kwamba hivi mimi niliwahi kuahidiana kitu na Mungu, nakosea. Kwa hiyo nikaamua niachane na hiyo kitu kabisa, ili ni kwa sababu ni kitu ambacho nilishakiahidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilivyoamua kufanya hivyo, naona kabisa kwamba vitu vinaenda. Ya, kwa hiyo na viko vingi ambavyo nilikuwa navikosea nimeviacha. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia toka umeifungua last minute mpaka unaifunga ilikuwa ni hasara tu.
Kiukweli ilikuwa ni hasara. Ilikuwa ni hasara, na ukiangalia ni juzi tu nimetoka kuitengeneza vizuri, nimeifungua hata wiki haijaisha, nikaamua kuifunga. Yaani ni kitu ambacho kilikuwa kinanitesa. Yaani unajua Mungu ukiweka na naye ahadi naye usipoifuata nafsi na kusuta. Yaani kila ukikaa, yani kama watu wanatokea wakuzomea, yani automatically wewe mwenyewe tunajikuta no. Kwa hiyo nimeona kule sio kwangu, na sio kila biashara ya mtu. Kila mtu ana biashara yake Mungu amempangia kuifanya. Mimi haikuwa biashara yangu. Kwa hiyo nimeamua kuacha nifanye kitu kingine.
Umepoteza kama kiasi gani hivi kwa haraka haraka ukifikiria?
Nyingi aisee. Yaani nyingi, hata 200 nafika. Nyingi, yes, hela nyingi sana nimepoteza. Mno.
Baba ongeza kuwekeza kwenye biashara nyingine.
Biashara nyingine nikapata faida. Kwa hiyo nafanya kazi ya kulipa kodi tu.
Sasa kwenye wokovu wako wengine utajiuliza maswali, hasa mbona yeye mwenyewe bado anaendelea kunywa pombe? Kwani akilewa si anaweza akafanya vitu vya ajabu?
Mi sijali watu wakinijudge. Mi nafanya kile ambacho moyo wangu unaniambia, yani ninachokifeel kwamba mimi naamini kwamba nimeacha hivyo kwa sababu nimeamua kuokoka, na kuokoka haimaanishi kwamba niwe natembelea na Biblia barabarani naanza kushika mic natangaza hey, Yesu hivi na hivi. No. Hayo ni siri yangu mimi na Mungu kwamba nimeamua kuna baadhi ya vitu sivifanyi tena. Siri yangu mimi na Mungu. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba kwa nini nakunywa, mimi sijali. Najua ninakunywa kwa sababu kunywa sio dhambi, sio issue. Ila unavyovifanya baada ya kunywa ndo tatizo. Kwa hiyo najua ninakunywa lakini najicontrol kwamba nafikia level nimeweza nenda kulala, sijamkosea mtu, sijamtukana mtu, kwa hiyo sio dhambi. Kwa hiyo mtu atakaye ni judge kwenye upande huo atakuwa na matatizo.
Washikaji zako gani unatamani wenyewe waokole, wapate wokovu?
Johari,
Kwa nini?
kunywa sana pombe. Yaani bado. Kwa hiyo natamani na yeye aje huku aone utamu wa Yesu.
Wewe umeshauonja.
Ni hatari, asikwambie mtu. Haki ya Mungu, yani sijui nikwambiaje, but it's so good. Yaani haielezeki, siwezi kukuelezea ukaelewa, lakini naona mabadiliko makubwa sana. Yaani kuna vitu nilikuwa siwezi kuvifanya, lakini naona naweza kuvifanya sasa hivi.
Unajivunia nini? Toka umehamia huko upande wa Yesu.
Amani. Yaani nakuwa na amani. Yaani siogopi, yani siwi na wasiwasi, sijui siwazi, sijui nani ataniloga, sijui nini, no, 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 no.
Zamani ulikuwa unahofia kulogwa eh?
Of course zamani sio mwongo, nilikuwa nahisi labda unajua ile katika hali ya kawaida mtu anakuambia wewe utalogwa sijui nini, unapata uoga. Unaba maybe unaweza ukaenda kwa mganga ukafanya hivi.
Shaenda eh?
Siwezi kusema sijawahi kwenda, nimewahi kwenda, sio mwongo. Yes. Lakini kwa kuforce, yani ile unajua unafosiwa labda na watu, fanya hivi, fanya hivi, wenzako hawaishi hivyo, sijui nini nini hivyo. Lakini sikuwahi kuona vikinisaidia. Lakini toka nimeokoka kwamba ninasali na namweka Mungu mbele, nimeona mabadiliko makubwa sana. Hata kuna baadhi ya watu automatically wamekaa mbali na mimi. Yes, wamekaa mbali na mimi.
Kwamba kutenga fulani.
Yes, kwa sababu wameona kabisa hapa sasa sio sehemu yetu. Na vitu vinafunguka, yani baraka zinakuja na Mungu anafurahi.
Na kwenye kuroga ulikuwa unaenda kwa waganga, ulikuwa unaenda kufanyaje? Kumroga mtu au kutengeneza mambo yako ya biashara?
No, unajua yani vitu tu vya kawaida, kwa mfano, na sana sana ilikuwa ni kwa sababu ya kuumwa. Niliumwa, ilitokea nikaumwa. Watu tunajua kila mtu anakushauri vya kwake. Niliumwa sana. Watu na hospitali wanakuambia mbona yani uko sawa. Kwa hiyo mtu anakushawishi labda unakuwa umelogwa, labda wamekutupia vitu hivyo, unaona. Kwa hiyo natafuta watu wanaanza tena kukusomea sijui nini upone. Lakini huoni tofauti. Yaani ndio kwanza unazidi kuumwa. Sasa mwisho wa siku unasema havina faida, unamaliza hela tu na yani alafu unazidi kujiongezea mizigo ambayo huwezi kuimudu. Kwa hiyo nikakaa siku moja nikasema hivi, nahangaika kitu gani? Nikajikuta tu nimeamua nisali. Ikawa hivyo.
Na kwa marafiki zako kuna wengine ni mastaa ambao wanasema wenyewe wamejitenga, yani wamejigundua wakajitenga.
Of course wako mastaa, wako na watu wa kawaida.
Sikitiki kuwapoteza.
Sisikitiki kuwapoteza kwa sababu Mungu anatenda kazi yake, lakini natamani waje huku.
Ambapo mmoja hapo ndo umemtaja Johari aje huku.
Yule aje huku. Aokoke na yeye.
Sawa, mimi mara kadhaa ninapokuonaga na kuonaga una kucha.
Yaani sijapata muda wa kwenda saluni.
Ndio mambo ya wokovu.
Amna, no. Sijapata muda wa kwenda saluni. Alafu mimi nang'ata kucha. Nakula kucha. Kwa hata nikibandika ndo kinichunguza huwezi kukuta nimetimia na kucha zote, hata kama nimebandika lazima mbili zitakuwa hazipo au tatu kwa sababu nakula kucha.
Bado mimi nashukuru sana kwa time.
Asante.
Asante.